Machozi yanidondoka nikicheki nilikotoka, ninakokwenda. Changamoto ni nyingi, moyo tulia, mawimbi yatatulia, ipo siku nasi tutashangilia. Leo kwao, kesho kwetu, ila hali inazidi kukera. Kila siku tunang'ang'ana, tukimwomba Maulana, ipo siku. Moyo tulia, mawimbi yatatulia, ipo siku nasi tutashangilia. Leo kwao, kesho kwetu, ila hali inazidi kukera.
Yatapita, yana mwisho.
Huyo ndo Dogo, anaitwa Dogo la Mavoko, ni mmoja wa kundi zima la Yamey Gang kutoka Chonyi Sub County ndani ya Kilifi County. Na Dogo, mambo vipi?
Poa.
Hiyo ndo sauti yako yote?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona kwanza ukaimba sana na wimbo hiyo, ukachukua hiyo part ya hisia, mistari yako ya hisia sana, ilikuwaje?
Nilikuja studio, nilivyokuja studio tukaambiwa nini nini hapo. Mimi nikaingilia na tari na hapo mimi nikapiga tari hiyo ngoma.
Ulifikiria nini mpaka ukaandika mistari hiyo bro?
Mimi tayari nilifikiria hiyo chorus tayari. Ikakuwa hiyo chorus tayari ni ya kama majonzi majonzi hivi. Ndo nikaandika tayari mistari.
Kwani unateseka?
Yaani niseme tunateseka lakini sio sana.
Mateso gani ambayo unapitia?
Yaani kama tunataka kurekodi vile studio mara zinakata tayari.
Stima.
Yani hiyo kompyuta yenyewe tayari.
Okay. Oh, kompyuta hii ni mbovu mbovu.
Ni mbovu mbovu, ukitaka kurekodi inajizima yenyewe tayari.
Ndio ukasema yatapita haya.
Yatapita.
Mateso nyingine?
Kama tunaenda show vile, yani hatuna pamba kwa kweli.
Pamba ni nini?
Pamba ni kama nguo kali yani.
Oh, kung'ara.
Hatung'ari.
Kwani uko darasa la ngapi ama uko form ngapi?
Uko darasa la 8.
So ni candidate. Shule gani?
Mafisini.
Na mafans watakwambia all the best hapa hivi. Na kwa sababu niko studio ndani ya Yamey ya home studio, niko na madogo wa nini? Hebu njoo hapa dogo, njoo hapa. Njoo hapa. Wewe songa hapa. Wewe dogo, nzwano. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Niko na hawa madogo hapa hivi. Na kwa sababu nimekuwa nao mara ya kwanza na mara ya pili, nikaona bado niwarudie tena kwa sababu kuna baadhi ya comments walikuwa wanataka kuona ni mazingira gani kwenye studio zao, wanafanya mziki kwenye mazingira gani, na haya ndio mazingira ambayo wametuonesha. Hapa ndani nyumba ni ya udongo, mabati ndio unaona pale juu, hakuna hata sound proof. Na upande wa pili pale ni jiko la kupikia ugali. Kwa hivyo mama mke wa producer anapika kule ugali, vijana wanapika hapa mziki. Hiyo ni pia ni baadhi ya changamoto ambayo wako nayo. Vijana wote hawa wako shule. Kuna comments zingine walikuwa wanasema kwamba vijana waache wafanye masomo yao, lakini wako darasani. Kuna yule ambaye ako form 1, kuna yule ambaye ako class 8, wote wanasoma. Vipi dogo, mambo?
Fresh.
Kwenye hii group ya Yamey Gang wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Andy Boy na jina langu kamili naitwa Henry Kai. Mimi ndo leader wa hii group, yani head.
Oga. Naona pako ushavalishwa kwa kinara hicho.
Kinara.
Vipi safari yenu ya muziki, mambo ya muziki vipi, mnaionaje?
Safari ya muziki ni ngumu kweli, lakini kujikaza ndo twafanya.
Mbona useme ni ngumu bado mdogo?
Yaani tuseme challenge. Venye huyu la Mavoko amesema, ona hata hii kompyuta hii. Hii sasa hivi tukisema tunaitikisa hivi itazima.
Hebu tikisa tuone. Ai. Sasa mnafanyaje kazi kama ukitikisa hivi kompyuta ishazima?
Yaani tuseme hichi kiti hichi kiko wapi, kile cha black chenye kilikuwa hapa ndani. Kile tunakisongeza mbali sana na hii kompyuta. Hata wewe producer ana press hizi keys. A press na nguvu kama hivyo itazima.
Oh. Yani hii keyboard
Unaona tayari imezima tayari.
Ai.
Yani ukipress na nguvu alafu Shida ingine tunaenda kwa ile mic.
Na si mnateseka jamani.
Yani,
hii hapa sasa, hii ndo mic yao hii, hii ndo mic yao hii. Okay,
Yani tuseme shida si mic, shida ni sound card.
Okay.
Ukisema una
sound card hapa ni hii hapa juu. Okay.
Kuna time pengine Narex hayuko, huwa tunakuja kuna wasanii wengine, unajua pia sisi tunajifundisha uproducer. Sasa kuna wasanii wengine wanataka wa nini wa rekodiwe ngoma. Mimi huwa na rekodi, lakini shida moja, unajua Narex ndo anaijulia julia. Sasa kama tuna rekodi hii sound card hii inalia yani inatoa masauti yengine yenye hayajulikani yametoka na wapi. Mara unaweza kuisikia ni grrr, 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 alafu ikazima.
Vipi inakuwaje safari yako muziki kunaendaje?
Safari yangu ya muziki naiona ngumu, lakini kuna changamoto zingine watu wapitia, kama wataka kurekodi alafu imefika mida ya lunch, alafu mwenye nyumba anataka kupika kule moshi ni nini.
Kwa hivyo kwa kifupi, yani tunataka kusema kwamba ni studio ambayo pia si mahali tunaweza sema ni studioni, wamepewa kwenye kanyumba kadogo tu na producer hapa ndani. Hata ukiangalia pia unaona ili vumbi, si eti kwamba inamaanisha kwamba hakufanyi usafi. Sema tu hata ikisafishwa saizi, baada ya kama 1 hour hivi bado utapata vumbi limerudi hivi hivi, kwa sababu ukiona huku ni udongo, huu ni mchanga huku. Hiyo ndio ndo plaster ya huku sasa. Kompyuta ndio hiyo, tumeambiwa ukigusa hivi, ukitingisa hivi ishazima. Yaani hapa ni mazishi. Speaker ndio hizo. Tafikiria zimepelekwa ni zile za kupigiwa nini usiniriche zile. Lakini ndio hizo hizo speaker ambazo wanazitumia kama studio. Wanafaa kuwa na monitor. Yaani ukiangalia hata huku chini, yaani haikai kistudio. Lakini bado unaweza ukapata nafasi ya kusikiliza miziki ambayo vijana wameifanya na ukaona ai, hii ni studio kubwa sana. Lakini kiukweli ni kwamba vijana ni wadogo, wako na talanta na studio inawaangusha. Producer amejitolea sana kwa ajili yao kuhakikisha kwamba ndoto zao zinatimia, na wako na ombi la Mavoko. Sasa hivi pale labda county government ya Kilifi waseme wanataka kuwasaidia leo hii, ungesema usaidiwe nini wewe?
Watujenge studio alafu na vifaa kama kamera zile ziwe ziko hapo, hata tu hatusumbuki kushuti videos vile.
Leo hii mafans waseme vijana wanataka nini niwasaidie, wewe utawaambia mnataka nini?
Mimi nitawaambia yani watusaidie hii nini issue ya studio ya watumalizie ule mjengo wetu wenye tulianza pale, alafu watuchekie pamba. Unajua mafans pamba ziko.
Kumaanisha kuna mjengo ambao nyinyi kama Yamey Gang mliuanza.
Lakini tumestack.
Mjengo uko wapi?
Pale nje.
Nje, twendeni nje. Wacha tupelekwe tukaone mjengo ambao, twendeni nje mkatuoneshe ni mjengo gani ambao mliuanza na mpaka sasa hivi mjengo umesimama kwa sababu ya hela. Ni vijana ambao wanajituma na tumeona vitu vingi sana ambavyo wanavifanya. Sasa umeona hii ndio nyumba ambayo ndani kuna studio. Kiukweli kabisa, kiuhalisia, hii nyumba unavyoiona ndio ni nyumba ambayo ndani kuna studio ya Yamey Home. Na vijana ni hawa Yamey Gang. Nyumba iko wapi?
Mjengo ndo.
Mjengo new. Huu ni mjengo ambao, njoni hapa, njoni hapa, njoni huku. Huu ni mjengo ambao kulingana na vijana wanasema kwamba ulianzwa kwa ajili ya kwamba pawekwe ndani studio, watolewe pale ndani kwenye moshi, waletwe hapa. Hii ni studio, ikikamilika iwe studio. Kwa hivyo njoo tumalizie. Vijana wako na ombi ya kwamba huu mjengo kaweze kumalizwa na wewe muhisani. Ni hivyo?
Kilichokwamisha huu ujenzi ni hela kabisa.
Yani tulista kwa hela na after tumejenga, yani before tujenge huo mjengo, ile studio haikuwa huku, kule ilikuwa huku.
Okay.
Lakini tumesema wachoni kusema nini bora honze bahonze kuliko kala mo ndani. Hii nyumba hii ilikuwa yani ukiingia humo ndani ni utafute mahali kwenye kama kunanyesha, utafute mahali kwenye hakuna ile matone matone ya mvua.
Yaani mlikuwa ndani na bado mvua ikinyesha mnanyeshewa.
Baonze.
Producer njoo. Producer akituambia labda ni nyumba ambayo kumalizika kwake inaweza ikagharimu kama shilingi ngapi?
Tukifanya kama estimate ya kumalizia from kumaliza juu, kufanya roofing, hizo mabati, plaster nini, tulikuwa tumefanya estimate ilikuwa ni 78.
Kila kitu mwekwe ndani style, mtengenezewe booth vizuri studio. 78,000.
Yeah.
78,000.
Yeah.
80,000.
80,000 hapo. Ndio itamaliza mabati, plaster ndani, tuweke mlango ya grill for security nini na nini, kila kitu.
Mabati, mmewekewa plaster, floor tiles. 80,000.
80,000.
Kwa hivyo saizi mpate 80,000, studio imekamilika.
Hiyo imekamilika. So na hiyo ni hiyo mjengo tu peke yake.
Jamani.
Then huko kwingine bado tutaanza zile mashine zetu tuzileta hapa, then tukipata wahisani bado watatusupport na vifaa, well and good.
Kwa hivyo kikubwa kabisa ni wapate mahali ambapo watapaita kwao studio. Na ni hapa walijianzia hawa, walijianzia, lakini wamekwama kwa sababu ya hela, na wanasema kwamba huyu ndio producer wao Narix amejitolea kwa ajili ya kuwasaidia vijana, lakini anasema kwamba wakipata 80,000 peke yake wanamaliza hii. Najua hatuwezi tukashindwa kuwasaidia, hatuwezi tukashindwa kuwasaidia. Naomba tukaweze kujitolea kwa ajili ya kusimamisha huu mjengo wa Yamey Gang, na kwa sababu mnawapenda, waonesheni upendo kwa kuwasimamishia hii studio hapa, mtimize ndoto zao. Mimi naitwa Presenter Kai, nimefanya exclusive nikiwa Chonyi Sub County, Kilifi County na Yamey Gang, Yamey Home. Subscribe kwa YouTube channel yao kama Yamey Gang, si ndio?
Yeah. Ni channel ni ya Home Media Entertainment.
Ya Home Media?
Entertainment.
Ya Home Media Entertainment. Alafu itakuwa sawa kabisa. Shukran.